Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye Palamagamba Kabudi ateuliwa waziri wa sheria. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi kuwa waziri wa Katiba Sheria, akichukua nafasi ya Balozi Pindi Chana ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa Maliasili na Utalii. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi kuwa waziri wa Katiba Sheria, akichukua nafasi ya Balozi Daktari Pindi Chana ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa Maliasili na Utalii. Kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye Crispin Chalamila ateuliwa kuwa bosi mpya TAKUKURU. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Crispin Chalamila kuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Kabla uteuzi huu, Chalamila alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua pia CPA Moleni Andre Marwa kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la mawasiliano Tanzania TTCL. Kabla uteuzi huu, CPA Marwa alikuwa afisa mtendaji mkuu shirika la magereza Shima. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Daktari Irene Isaac mkurugenzi mkuu wa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Crispin Chalamila kuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Kabla uteuzi huu, Chalamila alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Moleni Andre Marwa kuwa mkurugenzi mkuu shirika la mawasiliano Tanzania TTCL. Kabla uteuzi huu, CPA Marwa alikuwa afisa mtendaji mkuu shirika la magereza Heshima. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pia amemteua Daktari Irene Isaac kuwa mkurugenzi mkuu mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF. Taarifa kutoka huko Pwani, hatimaye aliyehukumiwa maisha ya jinyonga akiwa mahabusu. Fundi magari na mkazi wa Kirunya Kisarawe Suleimani Milai Kibibi mwenye umri wa miaka 49 amejinyonga akiwa mahabusu ya mahakama ya wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani akisubiri kupelekwa gerezani mara baada ya kutiwa hatiani na mahakama hiyo kwa kuhukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la kubaka na kulawiti mtoto wake wa kufikia mwenye miaka 7 Februari 13 mwaka 2024 huko Kiluvya kwa Komba wilaya ya Kisarawe. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Pius Lutumo amesema mara baada ya kusomewa hukumu hiyo Agosti 13 mwaka 2024, Suleimani aliingia chooni kisha kajinyonga kwa kutumia shati lake ambalo alikuwa amelifunga kwenye nondo za dirisha la chooni. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Kisarawe kwa uchunguzi wa daktari na kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Aidha, katika kipindi cha mwezi Julai mwaka 2024 mpaka hivi sasa, jumla washtakiwa 7 wamehukumiwa vifungo vya miaka 30 jela na wengine jela maisha kwa makosa ya kubaka, kulawiti, kuzini maalum, akiwemo Yusuf Ngula Kitala mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Bagamoyo, miaka 30 jela kwa kosa la kubaka. Mtungani Shabani Laimu mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Bagamoyo, miaka 30 jela kwa kosa la kulawiti. Wengine ni Hussein Abasi Pontia mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa Bagamoyo, amehukumiwa miaka 30 jela kwa kosa la kuzini, na Mahali Mgumulo Suluma mwenye umri wa miaka 54, mkazi wa Bagamoyo, amehukumiwa miaka 30 jela kwa kosa la kubaka. Sijui Hashim Kambunga mwenye umri wa miaka 18, mkazi wa Chalinze, amehukumiwa jela maisha kwa kosa la kulawiti, na pia Abdalla Diwani Idege mwenye umri wa miaka 55, mkazi wa Chalinze, amehukumiwa miaka 30 jela kwa kosa la kujaribu kubaka, pamoja na Laivas Fortunatus Kibate mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Chalinze, yeye amehukumiwa miaka 30 jela kwa kosa La kubaka. Ni taarifa kutoka huko Pwani. Hatimaye fundi magari na mkazi wa Kiluvya Kisarawe Suleiman Milai Kibibi mwenye umri wa miaka 49 amejinyonga akiwa mahabusu ya mahakama ya wilaya ya Kisarawe mkoa wa Pwani akisubiri kupelekwa gerezani mara baada ya kutiwa hatiani na mahakama hiyo ya kuhukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la kubaka na kulawiti mtoto wake wa kufikia mwenye umri wa miaka 7 Februari 13 mwaka 2024 huko Kiluvya kwa Komba, wilaya ya Kisarawe. Kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye Hamduni ateuliwa rasi mpya Shinyanga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Salum Hamduni kuwa katibu tawala mkoa wa Shinyanga. Kabla uteuzi huo, CPA Hamduni alikuwa mkurugenzi mkuu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, na anachukua nafasi ya Profesa Siza Tumbo ambaye amerejea Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua pia Ismaili Lumatila kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Afya. Kabla uteuzi, Lumatila alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, na amemteua Tupele Webster Mwambane kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa anayeshughulikia masuala ya elimu. Kabla ya uteuzi huu, Mwambene alikuwa mkurugenzi wa sera ya mipango Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua pia Abdul Rajabu Muhinde kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia mifugo. Kabla ya uteuzi huo, Muhite alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Mwatusela Steven Nonda ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa, Michezo. Kabla uteuzi huo, Ntonda alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Suleimani Salum Hamduni kuwa katibu tawala za mikoa na Shinyanga. Kabla uteuzi huu, CPA Hamduni alikuwa mkurugenzi mkuu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, na anachukua nafasi ya Profesa Siza Tumbo ambaye amerejea Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua pia Ismaili Lumatila kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Afya. Kabla ya uteuzi huu, Lumatila alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, na amemteua Tupele Webster Mwambene kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa anayeshughulikia masuala ya elimu. Kabla uteuzi, Mwambene alikuwa mkurugenzi wa sera ya mipango Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua pia Abdul Rajabu Muhite kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia mifugo. Kabla uteuzi huo, Muhite alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu, na Mama Tusela Steven Ndonda ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla ya uteuzi huu, Ntonda alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Ujenzi wa kiwanda cha kusindika bangi nchini Rwanda chafikia 70%. Ujenzi wa kiwanda cha kusindika bangi katika wilaya Musanze nchini Rwanda umefikia 70% hadi hivi sasa, huku mradi huo ukitarajiwa kukamilika mwezi Septemba mwaka huu. Mkurugenzi mtendaji wa KKOG nchini Rwanda Joseph Loni ameliambia gazeti la New Times la nchini Rwanda na kuongeza kuwa ujenzi huo umechelewa kutokana na changamoto ya miundombinu ya barabara. Ikumbukwe Machi mwaka 2024 serikali ya Rwanda ilitoa leseni ya miaka 5 ya kulima bangi kwa mazumuni ya dawa, uchimbaji na usafirishaji wa bidhaa mbalimbali za dawa kwa kampuni ya King Kong Organize KKOG ya nchini Rwanda. Kampuni hiyo inayoshirikiana na shirika la Marekani la KKOG Global, ambako dhamira yake ni kuwa kinara wa soko katika kilimo cha bangi ya matibabu katika bara la Afrika. Bodi ya maendeleo nchini humo RDB imetenga eneo la hekta 35 katika wilaya Musanze kwa uwekezaji watano ambao wanaonyesha nia ya kuzalisha bangi, ambapo pia serikali ya nchi hiyo pia imejitolea kutoa miundombinu kama vile barabara, umeme, uzio na maeneo ya kilimo, kamera na uchunguzi ili kuzuia bangi kuingiwa na wananchi mitaani. Katika mwaka wa fedha 2023-2024, Bodi ya maendeleo nchini Rwanda RDB Ilitenga fransi za Rwanda milioni 700, shilingi bilioni 142 kwa mradi wa kilimo cha bangi, ambapo kwa mwaka 2024-2025 bajeti iliongezwa hadi kufikia fransi za Rwanda bilioni 2, ambapo hekta moja ya bangi inatarajiwa kuzalisha hadi dola milioni 10. Ni taarifa kutoka huko nchini Rwanda. Hatimaye ujenzi wa kiwanda cha kusindika bangi katika wilaya ya Musanze nchini Rwanda umefikia asilimia 70 hadi hivi sasa, huku mradi huo ukitarajiwa kukamilika mwezi Septemba mwaka huu. Mkurugenzi mtendaji wa KKOG nchini Rwanda John Rev ameliambia gazeti la New Times la Rwanda na kuongeza kuwa ujenzi huo umechelewa kutokana na changamoto ya miundombinu ya barabara.